Sababu ambayo ni kubwa sana kwa watu wengi kwa maisha ya kisasa ni kuwa na uzito uliopitiliza.
Ndio. Mm.
Yaani mtu ambaye ana uzito wa kupitiliza tayari huyo niko kwenye hatari ya kuwa na shinikizo la juu la damu. Japokuwa kuna uzito, kwa mfano kaka Emma hapa,
Mhm.
Mm.
wewe una uzito mkubwa lakini haujakithiri.
Mimi na kilo 68.
Ehe, kwa urefu wako tunasema una uzito mkubwa lakini haujakithiri.
Mm.
Sasa kuna mwingine anaweza kawa na urefu kama wako lakini ana kilo 80.
Mm. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari.
Umeona? Anakuwa na kilo mpaka 100. Halafu mwingine akiwa na uzito mkubwa anaona ni sifa. Si unajua eh? Mtu anaonekana kwamba hana shida ya maisha.
Mm.
Huyu jamaa ana pesa.
Eh.
Nikiona baba fulani hivi ana kitambi.
Heshima mjini.
Hata mwingine anataka hata mke wake awe na kitambi kwamba tuonekane tunakula vizuri.
Kuna mtu anataka mke wake ana kitambi?
Hujaona eh?
Anataka mke wake eh.
Anakwambia yule ni vijana tu wa kisasa ambao wanachukia. Lakini watu wa zamani anakuambia mke wangu unamjua wewe?
Eh.
Yule mama bonge yule, yule mama bonge yule. Yaani anafurahia.
Ah, Dr. Flora, Dr. Flora.
Sure, I'm telling you. Kuna watu ambao anataka kuona mke wake yeye afanye nini?
Eh.
Ananenepa.
Chimama fulani hivi.
Yaani unamfahamu mke wangu?
Eh.
Yule bonge la mtu yule. Wakati tayari yule mtu amemweka kwenye hatari ya kupata shinikizo la juu la damu.
Mm.
Yaani anaona sifa ya mke wake kuwa mnene.
Okay.
Shida hapa dokta, watu wanaogopa aibu.
Lakini japo kuwa
Unaona kakonda hatunzwi. Kwa hiyo akiwa mnene tunaonekana tunawajibika wanaume, ndio changamoto.
Mm.
uko sawa kabisa.
Sio sasa hivi lakini eti.
Lakini vijana wa sasa hivi wanataka vimodo.
Eh, kipotable fulani hivi bwana.
Anataka kipotabo fulani hivi eh. Lakini wale watu wazima anataka mke wake aonekane akipita sehemu atikise ardhi.
Mm. Yeah.
Sio hata upepo ukija unakubeba. Kwanza atadharaulika. Huyu atunzi mke wake, anamnyanyasa sana.
Yeah.
Wewe mama yule anenepi.
Yeah.
Eh? Lakini kumbe yule ambaye ana uzito mdogo, sio mdogo tena, kwa mtu mzima usipungue kilo 35.
Mm.
Yaani mtu mzima hata kama mwembamba usipungue kilo 35.
Mm.
Ndugu yangu Bigi lazima nimtafute, lazima tupelekane leo.
Ah, we. Yule yupo kwenye 40 kuja juu.
Yuko 40. Sawa.
Sababu nyingine ni unywaji wa pombe, pombe kali.
Okay.
Unywaji wa pombe kali unaweza kupelekea ukaja kupata shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu, kwa sababu inaenda kuleta athari kidogo kwenye mishipa ya damu. Na ukiacha
Na ni pombe kali tu ama na hizi zingine ambazo sio kali?
pombe kali, nafikiri kuna vipimo vya ulevi.
Eh.
Yaani katika kila kinywaji kuna kipimo fulani.
Eh.
Sasa kinapokuwa kikubwa ina maana unaleta madhara mengi. Ukiacha hata kama kupata shinikizo la juu la damu, unaweza kupata pia ugonjwa wa ini,
Mm. Yeah.
Okay, sawa sawa.
Mm.
liver cirrhosis.
Mm.
Unaharibu seli za ini. Kwa hiyo unakuta unywaji wa pombe uliopitiliza, yaani kwanza iwe ni
Mm.
Haijalishi kali ama sio kali.
kali au sio kali, lakini kama unatumia bila kula hata chakula.
Okay.
Mm.
Na wewe ni mtu ambaye yani bandika bandua.
Dr. Flora, unajua kwani ndugu yangu ameuliza kwamba kwenye pombe kali sio nyingine, kwa maana kwamba tuna zile pombe ambazo zinaitwa zinatengenezwa spirit, zinakuwa nyeupe zile kama maji. Alafu kuna zile ambazo zinatengenezewa ngano tunaambiwa, kuna zile ambazo zinatengenezewa mahindi, kuna zile ambazo zinatengenezewa mtama. Kwa hiyo sasa hapa ndugu yangu nafikiri aitaka kujua mgawanyo. Pombe kali hizi ambazo zenye spirit ziko kwenye package ya chupa, nafikiri wewe unaziona, tuweze kumention kampuni ama majina, ama hizi ambazo zinatumika kutengenezea nafaka
Aha. Ehe. Kwa ujumla ni pombe kali. Hata kama inawezekana akatengeneza pombe ile ya asili, unajua kuna wengine wanaongeza kileo mle.
zote. Mm.
Anataka watu wakinywa wabadilike tabia, waanze kupiga kelele, wachangamke nini, eh?
Eh.
Anatengeneza pombe ya asili ya mahindi, ya ngano, ya mtama, sijui ya ulezi, lakini mle anakuja kuweka gongo.
Mm.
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 Anachanganyia mle. Kwa hiyo unasema mimi bwana niko safe, natumia pombe za kiasili, sio kali, kumbe yule mtengenezaji anafanya vitu kule ndani.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla tu mtu kwamba uwe mwangalifu na afya yako wakati unatumia pombe.
Mm.
Ujue kwamba haiko, yani si haina faida kubwa ila ina hasara kubwa.
Mm.
Kuna mtu mmoja nimewahi kumwambia, uliwahi kuona mtu anakuja hospitali ukamwambia na upungufu wa pombe mwilini? Kwamba tunahitaji tumwekee drip ya pombe, kwamba huyu sasa mpeni drip mbili za pombe.
Eh.
Ina maana kwamba sio kitu ambacho ni lazima ukitumie katika maisha.
Yes.
Kwa hiyo unapokitumia tumia kwa uangalifu, kwa sababu hasara yake ni kubwa zaidi kuliko faida.
Mm.
Kama unavyofahamu tu kwamba hata kuna baadhi ya magonjwa mtu anaweza kupata kwa sababu tu ya unywaji uliopitiliza, eh?
Mm.
Mm.
Anaweza kupata HIV hata kabla hajapata, hata kama ini lake lijafeli.
Yeah.
Sababu ya pombe tu. Anaweza kawa mgomvi hata akaachana na mke wake. Anaweza hata akatelekeza watoto.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo unakuta ni athari za unywaji pombe mbali ya magonjwa bado zinaathiri jamii. Kuna sababu nyingine ambayo ni jinsia. Jinsia yani kuna magonjwa ambayo inakuwa kwamba kundi fulani ni wahanga wakubwa kuliko kundi fulani. Kwa shinikizo la juu la damu, wanaume ni wahanga wakubwa wa shinikizo la juu la damu kuliko wanawake.
Oh.
Tunaanza kuchanganyana.
Lakini ukienda kuangalia pale kwa undani zaidi, utakuta wanaume ni wanaishi maisha ya stress zaidi.
Tunahifadhi vitu.
Wanaishi maisha ya stress.
Kwa hiyo sisi tuko hatarini sana, dokta.
Wanaume wako hatarini zaidi kuliko wanawake kupata shinikizo la juu la damu.
Kwa nini tuwe sisi wakati tunaambiwa mimi kwa kweli dokta nitakuuliza baadaye, tuendelee. Maana wanasema watu wenye mafuta mafuta mengi ndio wako hatarini kupata shinikizo la damu.
Wewe una?
Mafuta mafuta mengi mimi sina kaka.
Sawa. Na kwa nini wanaume wengi kubeba hizi stress, si ndio hivyo?
Yani unajua majukumu mengi ya familia, japo kwa siku hizi wanawake tunakuja kwa kasi kubeba familia zetu, lakini mwanaume yeye lile ni jukumu lake la msingi, ni mpango wa Mungu. Mwanaume afanye kazi na atoke jasho. Kwa hiyo chumvi imeisha, muulize baba. Viatu vya shule muulize baba. Kodi ya nyumba muulize baba. Kila kitu muulize baba. Sasa na yeye hana pesa. Unajua pale unampa mawazo. Halafu unakuta na sisi wanawake sometimes tunachanganya wanaume zetu. Hana pesa na bado unampigia kelele. Anaona bora akashinde mbali na familia, arudi usiku mmelala. Sasa nafikiri anapokuja kulala pale, analala yuko salama. Analala na msongo wa mawazo. Kaja usiku amechelewa kwa sababu anaepuka kelele za mama, anaepuka madai ya wanafunzi watamwambia nimefukuzwa ada leo, anaepuka mwingine anasema kodi ya nyumba mwenye nyumba leo alitusimamia mlangoni. Hata lala salama, atalala, anaweza kuta hata usiku akapata shinikizo la juu la damu, hata akapata kiharusi usiku. Unajua kwa nini watu wengine wanapata kiharusi usiku? Anaamka amepooza. Ni kwa sababu amelala na mzigo wa mawazo. Na anajua huu mzigo naamka nao asubuhi. Kwa hiyo pressure inapanda, yuko usingizini, mishipa ya damu sana sana ile ya kichwani ikipasuka ndio damu inavilia kwenye ubongo. Damu ikivilia kwenye ubongo ndio mtu anapata kiharusi au anapata stroke. Anasema kwamba labda amepitiwa jini, kalogwa.
Watu wasema hivyo.
Hawaangalii maisha anayoishi yule mtu. Zile stress za maisha ni bila kulogwa hata na mtu zinaweza kufanya upate stroke, upate kiharusi. Una madeni benki, una madeni kwenye sakosi, una madeni kwa jirani.
Mama haeleweki kwenye familia.
Mama haeleweki, kelele mtindo mmoja. Huwa nawaambia wakati mwingine wanawake wenzangu kwamba tuwasaidie waume zetu waishi. Kwa sababu mama unaweza kumfanya mume wako afe haraka.
Unaweza kumfanya aishi maisha marefu.
Na una uwezo wa kufanya mume wako aishi mzeke pamoja. Mpunguzie maneno.
Tena sisitiza hapo, sisitiza hapo. Sisi tunawahi sana, tunatangulia sana Mlelekwa.
Dokta, tutakuita kwenye mada hiyo utusaidie.
Naomba tuendelee, nitakuja kusema hiyo siku nyingine.
Okay.
Magonjwa ya figo yanaweza kupelekea shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo mtu akiona ana ugonjwa wa figo mara kwa mara, anapofika hospitali kwa kutibu figo zake, aombe pia apime shinikizo la damu, kwa sababu ugonjwa wa figo husababisha shinikizo la juu la damu. Na wakati shinikizo la juu la damu lenyewe linaweza kuharibu figo.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa mwangalifu, kuwa makini, kuwa mfuatiliaji ili kuona je, ina shinikizo la juu la damu. Wakati mwingine ana kisukari. Unajua ugonjwa wa kisukari, wengine wanasema nini? Wanahitaji ugonjwa wa kisukari mtaani.
Kuna jina mtani kisukari.
Lakini mara nyingi wanasema hivyo kisukari.
Hebu tusaidie.
Kisukari, mara nyingi sidhani kama kuna jina lingine. Ni kisukari natumia.
Wanasema tu kisukari. Ugonjwa wa kisukari huharibu kila system ya mwili. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari awe makini kupima presha yake kila anapofika hospitali, hata kama hajaenda na shida ya inayoendana na dalili za kupanda kwa shinikizo la damu. Kwa sababu ugonjwa wenyewe wa kisukari husababisha presha kupanda, kwa sababu inaathiri mfumo wa moyo na mishipa yake.
Okay.
Sawa. Alafu tuna habari ya uvutaji sigara nimeongelea, mazao ya tumbaku. Wanaotumia tumbaku hapo kwenye hatari kubwa ya kupata shinikizo la juu la damu. Na vile vile wale ambao anakaa na mtu anayevuta Unajua kuna wakati mwingine unavutishwa, uvuti mwenyewe.
Mm.
Yaani unakaa na mtu anayevuta, wale chain smokers. Anakiisha kipisi anaweka kingine, kikiisha kingine anaweka kingine. Na mwingine anakiacha kuvuta anaweka ugoro mdomoni. Yule anakuwa ana hatari ya kuathiri afya. Mbali ya kupata, anaweza kupata kansa ya mapafu, lakini anaweza kupata shinikizo la juu la damu.
Damu.
Na tumeongelea stress.
Samahani dokta, hapo kwenye kuvutishwa. Kwa mfano mimi nimekaa hapa. Samahani, mwingine anavuta hapo pembeni. Ule moshi ukiniingilia tayari na mimi ni basi nishavuta sigara.
Ndio, unapata madhara.
Kwa hiyo
Yaani ukiona mtu anavuta, mkimbie.
Shinikizo.
Ndio maana unakuta serikali inasema don't smoke. Kama mfano mko katikati ya watu, usivute hadharani.
Kwenye mkusanyiko wa watu.
Kwenye mkusanyiko wa watu. Unaingia ofisini kama kwenye mabenki unakuta ameweka ile alama. Ina maana pale usio kawavutisha wenzako na mle mko ndani ya nyumba. Utavutisha wangapi kwenye ambapo milango imefungwa?
Kwa hiyo ni hatari zaidi kuliko ambaye anavuta yeye. Mimi ndo nakuwa na hatari.
Ehe.
Nipo
Na yeye anapata madhara, lakini na wewe unayevutisha, unayevuta ule moshi wa mvuta sigara, na wewe unapata madhara. Na kama ukifuatilia sana, fuatilia wale familia za ambao wazazi wanavuta, utakuta vijana wao hata kama hajafika miaka 30 tayari anaanza kuvuta sigara. Sasa siku tu tunavuta wote. Kumbe kameanza kuvutisha bado kananyonya. Baba alikuwa anavuta katika ananyonya kanavuta.
Baba
Kwa baadaye anaanza kupata hamu ya kuvuta.
akikabeba sigara iko kwenye mdomo.
Ehe. Au bibi anavuta anaweka ugoro mdomoni. Kuta na binti zake. Imagine mlio kaoa mwanamke afu unakuta anaweka ugoro mdomoni.
Aya.
kesi kubwa hiyo.
Hiyo kesi kubwa sana. Na sasa unajua ukizungumzia masuala ya uvutaji wa sigara, na zamani tuliamini kwamba ugonjwa wa shinikizo la juu la damu mara nyingi ni kwa watu ambao kidogo umri umeenda. Sasa ukiniambia kwenye matumizi ya sigara, matumizi ya ugoro, unaona kuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanajihusisha hapa. Kwa hiyo tutegemee kwamba vijana wengi watakuwa katika hatari ya kupata maradhi haya.
Ndio. Hatari ya kwanza wanayoweza kupata ni kansa ya mapafu, lakini inayofuata ni shinikizo la juu la damu.
Okay.
Na kuna vijana wengine anavuta kwa hawavuti, ila anaona kama fashion. Kuna anaona akivaa mvao fulani, vazi fulani hivi, na alishaona aliyekuwa anavaa ile vazi kwenye TV alikuwa ameweka smoke mdomoni.
Yeah.
Basi na yeye anafanya vile vile kwamba nifanane na yule mtu niliyemwona kwenye runinga. Alivaa vazi imeandikwa kitu fulani na alikuwa bado na wanaita nini, fegi.
Fege kabisa.
Alikuwa na fegi mdomoni. Sasa ile anaona kwamba ni ucheki bob, kumbe anajiumiza. Na sio kama jiumiza mwenyewe, atamuumiza na mwenzi. Ta binti watu kaolewa pale, kuta kaolewa na kijana anavuta. Ila ukija kwangu, oh yes, nikijua unavuta. Sikupi mwanangu.
Haya, mnaojipanga kwenda kwa Dr. Flora, mjipange sana. Okay, hiyo nafasi ni ya wachache sana kwa ambao mikono bado haijachafuka sana.
Sawa, basi tunaanza kuendelea na sababu zingine, sababu ziko nyingi. Tumeongelea kuhusu stress, sawa?
Stress.
Kwa Kiswahili unaweza kusema nini?
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Sio rahisi kuishi mtu bila kuwaza, ni kawaida. Lakini kuna mambo ambayo unawaza kupitiliza. Unajua sasa hivi kuna wehu wengi.
Sana.
Tukisema wehu au vichaa ni wengi sana.
Ya wako wengi.
Wale ni outcome ya stress za maisha na uvutaji wa madawa ya kulevya. Lakini wengine tu ni stress za maisha tu. Anasema amelogwa, kumbe hamna.
Mambo anayopitia huko
Mambo aliyopitia ile ni magumu kwamba baadaye akili inachomoka. Anakuwa kichaa. Kitu kingine ukiacha stress, mama mjamzito, kubeba mimba. Alafu nyinyi wanaume waga hamuoni kama kubeba mimba ni kazi.
sisi.
Tuambie tu, tuko tunakusikiliza.
Yaani unaona mke wako anabeba mimba, akisema najisikia vibaya, unamwambia unajisikia vibaya nini? Mbona wanawake wengi wanazaa tu na wanafanya kazi kawaida.
Na kuna msemo mmoja anasema bana, ujauzito sio ugonjwa.
Yes. Wanasema ujauzito sio ugonjwa bwana. Lakini wajawazito wapo kwenye hatari nyingi sana wakati wa mimba. Hatari mojawapo ni kupanda kwa shinikizo la damu. Anapata shinikizo la juu la damu kwa sababu ya mimba. Kwa sababu zile homoni zinazokuza mtoto ndani. Kunakuwa na mrundikano wa maji maji kwa ajili ya hali ya ujauzito. Ndio maana kuta mama mjamzito anza kawa na mood yake inabadilika badilika, mara amekasirika, hata hajagombana na mtu. Ni zile homoni zinamchanganya. Mwingine anataka kutapika, hatapiki. Mwingine anakununia tu, haongei na wewe. Akikuona tu anaona
Huyu na mandevu yake vipi huyu?
Mimi nakuchukia wewe.
Naondoka.
Ehe. Sasa sio kwamba uondoke, Tafuta jinsi ya kulimaliza lile. Ongea naye, kwa nini unanichukia? Nachukia ndevu zako. Nachukia hiyo shati yako unaivaa. Hiyo shati nachukia sana.
Alafu nakuta amelivaa yeye tena. Yaani kwa ndo anatuchanganyaga hapa.
Mwingine kama mimba imemtuma kuvaa nguo za mume wake. Anataka kunusa ile harufu yako. Tu akivaa shati yako yananusa harufu basi. Kwa hiyo mimba ina, japo kwa ina vitu vingi vingi sana, lakini shinikizo la juu la damu. Na unaweza kukuta kwamba kama mama hajaanza kliniki mapema, anaweza kupata kifafa cha mimba mapema. Nafikiri mmewahi kusikia kuna kifafa cha mimba.
Yes.
Yeah.
Ile tunasema kitaalamu pregnant induced hypertension. Yaani ni shinikizo la juu la damu linalosababishwa na mimba tu, kwamba atakapotoka yule mtoto tumboni na ile tatizo linaisha. Lakini bahati mbaya kuna wengine huwa wanapitiliza nalo. Anajifungua, anaendelea kutumia dawa kwa sababu ameshapata athari. Lakini kuna wamama ambao anabeba mimba tayari kwenye ukoo wao wana shinikizo la juu la damu.
Okay.
Yule yupo kwenye hatari zaidi. Ndio maana tunasisitiza sana, njoo hospitali mara tu unapojisikia kwamba una mimba, hata mwezi huu tuanze kupima, kufuatilia hiki na hiki, ili uweze kuenda na mimba yako miezi 9 salama mpaka utakapojifungua mtoto wako salama.
Mmoja.
Tukiacha mimba, kuna magonjwa ya mfumo wa vichocheo, hormonal diseases, kama mtu akiwa na goita na magonjwa mengine ambayo ni ya kihomoni au vichocheo, wako kwenye hatari ya kupata shinikizo la juu la damu. Na kuna wengine anazaliwa na matatizo ya moyo, congenital heart diseases. Anazaliwa tayari ana tatizo. Sasa yule pale moja kwa moja inabidi akae kwenye uangalizi. Asipokaa kwenye uangalizi, tatizo litakuwa kubwa na hataishi muda mrefu. Lakini akikaa kwenye uangalizi wa hospitali, anafuatilia vipimo, anafuatilia dawa, anazingatia ushauri anaopewa kila wakati, anaweza kawa amezaliwa kwenye familia yenye tatizo hilo, lakini akaishi salama. Kwa mfano, ulaji ule, tunaposema kwamba usitumie chumvi nyingi kwenye vyakula.
Ndio.
Kuna familia wanakula chumvi.
Mimi na marafiki zangu Dr. Flora wanakula chumvi, na ukiwaambia mbona unapenda chumvi, jibu lake ni kwamba niende mbinguni na maini mimi yakiwa mazima ili iweje. Si unamkumbuka ndugu yangu yule.
Namkumbuka.
Wanasema maisha mafupi sana.
Maisha mafupi ni acha ni enjoy ni vile ninavyotaka.
Naweza nisife na ugonjwa huu nikagongwa na gari. Wanarahisisha tu.
Okay.
Lakini kiukweli sio rahisi kihivyo.
Na ni chumvi yoyote ama ile inaongezewa kwenye chakula?
Chumvi yoyote tu.
Hiyo imechemshwa moja kwa moja ama imeongezewa mbichi?
Hiyo imechemshiwa moja kwa moja ikizidi kwenye chakula tunachopikiwa kile, kwenye mboga.
Oh, Mungu wangu.
Kuna watu ambao ukienda kula kwake, umemtembelea ile familia, unashangaa, wewe huwezi kula ile chumvi. Kumbe familia wamezoea, wanakula chumvi nyingi. Lakini akija mgeni kwako ambao unatumia chumvi kidogo, utakuta anakula anasema, chakula hakina chumvi. Kumbe wenyewe mmezoea ile chumvi kidogo, ataomba ongeze ile chumvi mbichi. Ile ndio tena mbaya zaidi.
Chumvi mbichi.
Yaani chumvi ya kuongeza ile ya kunyunyizia juu ya chakula mbaya zaidi kuliko hata iliyopikwa.